Mwaka jana katika siku ya wanaume duniani nilijaribu kuuliza ni maswali gani ambayo hawapendi kuulizwa na wanawake. Na nilitengeneza video ambayo inaonyesha maswali ambayo wanaume hawapendi kabisa kuulizwa na wanawake. Sasa baada ya pale nilikwenda mbele zaidi nikajaribu kuwauliza wanawake kwa nini wanapenda kuuliza maswali hayo kwa wanaume. Na leo nakuja na majibu ambayo nimeyakusanya kutoka kwa wanawake. Walinieleza kwa nini maswali haya hata kama yanawakera wanaume, lakini kwao ni ya muhimu sana kuendelea kuyauliza. Moja swali ambalo lilikera sana wanaume lilikuwa ni swali hili hapa: tunakula chakula gani? Au leo tunakula nini? Sasa nilipouliza wanawake waliniambia mambo mawili makubwa. Cha kwanza walisema wanauliza hivyo kwa sababu wanapenda kujua mwanaume katika siku hiyo angependa kula chakula gani. Ingawa kwa mwanaume inamkera, lakini kwa mwanamke anaona fahari kumpatia mwanaume kile kitu ambacho hasa ndio anakipenda kwa siku hiyo. Kwa hiyo ni vizuri achague mwenyewe badala tu ya kuandaliwa bila yeye mwenyewe kuhusika katika kule kuchagua. Lakini jambo la pili ambalo walilisema, kuna baadhi ya wanawake walisema kwamba wanauliza hilo swali kwa sababu za kibajeti, kwamba wakati mwingine mwanaume anakuwa ameacha pesa ambayo hata haitoshi matumizi yale yake. Kwa mwanamke anaumiza kichwa, anashindwa kujua apike nini. Yaani maana yake vitu havibalance, akijaribu kununua vitu havitoshi. Kwa hiyo anaamua kumrushia tena mzigo mwanaume ili yeye sasa ajaribu kupanga budget. Kwa hiyo kuna aina mbili za majibu ambayo niliyapata katika swali hili. Lakini swali la pili ambalo tuliona wanaume wengi walisema linawakera ni swala la uko wapi? Uko wapi? Uko na nani? Utarudi saa ngapi? Unakwenda wapi? Maswali yanayofanana na hayo. Lakini wanawake walinipa sababu kwa nini wanapenda sana kuuliza swali hili. Cha kwanza walishangaa sana. Kwa nini kama wewe ni mtu wangu wa karibu, ni mpenzi wangu, ni mume wangu, nishindwe kukuuliza swali la namna hii? Ni jambo la kawaida kwa sababu mimi ni mtu wako wa karibu, natakiwa kujua uko wapi ili ukipatwa na tatizo lolote basi niwe mtu wa kwanza ambaye naweza nikatoa taarifa ambazo zinaweza zikaleta suluhisho la tatizo ambalo linakukabili. Lakini vitu viwili walivizungumza kwa makini sana, tena kwa hisia za ndani sana. Cha kwanza walisema kwamba wao wana kitu kinaitwa intuition. Na kama hujasoma kitabu changu cha nguvu za mwanamke, nimeeleza nguvu sita za kipekee alizonazo mwanamke. Moja ya nguvu mojawapo inaitwa intuition power. Intuition power ni uwezo wa mwanamke kupata hisia juu ya kitu fulani hata kama ana ushahidi kwamba inawezekana mwanaume akawa mahali fulani na kuna kitu kawa kinamtokea au kuna jambo pengine anafanya baya, na wao wakapata hisia ambazo hazina uthibitisho. Kwa anaweza akakwambia tu, akang'ang'ania, ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini? Ukasema au niamini siku hizi, lakini yeye kuna hisia fulani ambazo anazipata. Lakini wakati mwingine ni pengine ni mambo mabaya yanakutokea. Ndio maana wakati mwingine anaweza akakwambia huyu rafiki yako bwana sio rafiki mzuri. Na wanaume wengi sana ambao wamedharau kitu hiki, wengi wamekuja kupata changamoto kubwa sana, kwa sababu mwanamke ana hicho kitu cha intuition, ni hisia fulani ya fahamu ambayo iko ndani, ambayo haiwezi kuelezeka kwa maneno ya kawaida, lakini anapata tu hisia kwamba hiki kitu hakiko sahihi. Kwa anapouliza maswali yote haya, nia yake ni kukulinda, ana act kama mlinzi kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo haulizi kwa ubaya, kwa sababu wanaume wengi walikuwa wanasema anauliza kama polisi, yeye ni nani mpaka anaulize? Wengine walichukia sana wakati nauliza swali hili kwao, lakini wao sababu yao ni kutaka kuona namna gani wanaweza kuwa ni sehemu ya kukulinda na kukusaidia. Lakini eneo la pili, wanataka kujua tu ule usalama wako kwa ujumla, kwamba ni vizuri kwa mtu ambaye unayempenda ujue yuko wapi, ujue yuko na nani. Inakusaidia pia kuwa na amani ya moyo. Wengi wanasema wanakosa amani pale ambapo kwa muda mrefu wanakuwa wajui wenzi wao wako wapi. Kwa hiyo hii ndio sababu ambayo waliitoa kwa nini wanapenda kuliuliza swali hili, uko wapi. Nafikiri wanaume sasa pengine tutaacha kuchukia tukiuliza swali hilo. Lakini swali la tatu lilikuwa ni pesa zimeenda wapi? Ili swali lilitotata sana. Pesa zimeenda wapi? Na wanaume wengi walikuwa wanasema hili swali linawakera kwa sababu unakuta matumizi yanajulikana kwamba kulikuwa kuna pesa ikapangwa bajeti na matumizi yakajulikana, ikalipia watoto ada, ikafanya kitu fulani, lakini bado mwanamke anakuja anauliza hivi zile pesa zimeenda wapi? Sasa hili swali wanaume walisema linawakera sana, lakini wanawake walipoulizwa kwamba inakuwaje unaulizwa swali la matumizi ya kipesa na wakati unajua kabisa ilitumika wapi na wapi, na kusema hapana, tunauliza hili swali sio kwa sababu hatuamini, sio kwa sababu tunasema umetumia pesa vibaya. Tunauliza swali kwa sababu mbili kubwa. Moja ni kwamba tunawashtua, kwa sababu wanaume wengi walikuwa kwa maneno yao wanasema kwamba wakifika kwenye swala la kipesa wakati mwingine wanatofautiana katika vitu ambavyo wanavithamini katika wakati husika, kwa sababu tunajua kwamba kuna wakati ambapo kuna vitu vinaibuka na ambavyo kwa mwanaume vinakuwa vya muhimu, kwa mwanamke vinakuwa sio vya muhimu kwa wakati huo. Kwa hiyo ile conflict ya interest ndio ambayo inasababisha, ambayo inatupeleka kwenye sababu ya pili ambayo ni vipaumbele, kwamba wakati mwingine vipaumbele vya wanaume Na mwanamke vinakuwa vinatofautiana. Kwa mfano mwingine, kama mwanaume anapenda mpira sana, atataka hiyo pesa labda ilipie pengine labda DStv au ilipie kingamuzi fulani cha television, pengine Azam, ili waangalie mpira. Lakini mwanamke atakuwa na kitu kingine, jiko sijui limeharibika, anataka kutengeneza. Kwa hiyo hili swali halilengi kuonyesha kwamba pesa zimetumika vibaya, linalenga kuonyesha kwamba vipaumbele vyetu havijakaa sawa sawa, vinatofautiana. Kwa hiyo swali hili lina call for attention kwamba tuwe na muda tuweke vipaumbele vyetu sawa sawa. Kwa hiyo wanaume hawatakiwi kulichukulia kwamba ni just a little question, kwamba limeulizwa tu kwa sababu limeulizwa. Hapana, lina vitu vilivyojificha ndani yake. Hayo ndio maelezo ambayo nilipewa na mimi nayawakilisha tu. Na swali la nne lilikuwa ni pesa itakuja lini? Pale unakuta labda mnadaiwa kodi ya nyumba, mnadaiwa ada, au kuna deni fulani la marejesho mlikopa, la vikoba. Sasa umeshamwahidi, unamwambia bwana, kuna kitu nasikulizia hapa, kuna kitu nafanya, kuna pesa itakuja. Sasa ushamwambia, lakini umeshamwambia itakuja mwezi wa 5 au itakuja mwezi wa 3. Lakini unakuta baada ya wiki moja anakuuliza, hivi pesa itakuja lini? Au wakati mwingine unamwambia sasa, aisee, yani mimi nimepigika, yani sina pesa kabisa, yani mambo ni magumu. Lakini bado baada ya muda mfupi atakuuliza, sasa ile pesa itakuja lini? Tutaipata wapi? Sasa wanaume walikuwa wanauliza, mbona mazingira yangu anayajua? Mbona anajua mimi sina kazi? Mbona anajua biashara ifanye vizuri? Kwa nini anaendelea kuniuliza kuhusiana na hii pesa na nimeshamwambia mazingira nilionayo? Sasa wanawake, jibu walionipa walisema kwamba wao wanaamini katika miujiza ya wanaume. Yaani wanaume ni watenda miujiza kwa maneno yao, kwamba wao wanaamini hata kama kuna shida namna gani, mwanaume as mwanaume kuna namna fulani tu atapata suluhisho. Yaani kuna namna fulani tu kuna kitu kitatokea. Kwa hiyo wanapofanya vile sio kwa nia ya kukupa stress na pressure. Wanapofanya vile ni nia ya kukuonyesha kwamba wanakuamini. Wao kila mwanaume waliye naye ni super hero. Kwa hiyo watashangaa kwa nini huyu mwanaume apate solution. Sababu ya tano au swali la tano na mwisho ambao lilikuwa limewakera sana wanaume, walisema ilikuwa ni hivi, kweli unanipenda? Mwanaume mmoja aliniambia, yaani bwana, nimekaa naye miaka mingi lakini mpaka leo kila siku kama ningekuwa sikupendi singekuacha. Sasa wanaume walikuwa wanaonyesha linawakera sana hili swali. Sasa nikauliza wanawake, kwa nini mnapenda kuuliza hili swali? Waliniambia sababu mbili kubwa sana za msingi. Ya kwanza walisema ni hisia tu kwamba wao wanapenda kuonyeshwa kwamba wanapenda ile hali ya kusikia kwamba wao wanataka kusikia kwamba umwambie kwamba unampenda, kwa sababu hisia zao zimeshikiliwa sana na kusikia zaidi, ambayo tofauti na wanaume ambao zimeshikiliwa zaidi na kuona. Kwa hiyo wanataka kusikia tu kwamba mimi nikisikia basi nakuwa na furaha, kuna hali fulani najisikia ya raha hivi kwamba nikiambiwa ambiwa. Sasa wanaume wengi pia kusema nakupenda nakupenda kila saa inaonekana kama vile upotezaji wa muda, wakati mwingine inaonekana kama vile sio jambo ambalo unataka kutumia muda kwenye, lakini wao wanasema ni hitaji letu kwamba anapenda kusikia hilo neno mara kwa mara. Lakini ya pili ni kwamba walisema wanauliza wakati mwingine wanapoona mambo yameanza kubadilika. Inawezekana kuna vitu mtu alikuwa anavifanya ameacha kuvifanya, kuna namna alikuwa ana behave ameanza kutofautisha namna alivyokuwa na behave. Kuna vitu ambavyo wanavinotice kwamba mbona kama kuna kitu fulani kimebadilika. Na wanawake wako sensitive sana kujua mtu mwingine anapochukua nafasi ya moyo wa mtu ambaye wako naye. Kwa hiyo ikitokea tu kwamba kuna stranger, tunaita wale strange women, kwamba wakianza tu kuingia kwenye moyo wa mwanaume wao, kuna hisia fulani wanakuwa wanazipata. Kwa hiyo wakianza kuona yale mabadiliko ya namna fulani, ndio pia wanaulizaga hili swali. Kwa hiyo mara nyingine haliwi tu swali kwa sababu ya kwanza kihisia, wakati mwingine ilikuwa ni swali la kipelelezi. Kwa mwanaume ukiulizwa hivyo, jaribu kufikiria mara mbili mbili. Nauliza tu kwa sababu za kihisia, au wakati mwingine nauliza kwa sababu kuna kitu fulani kimeanza kuonekana hakiko sawa sawa. Haya ndio majibu ya wanawake nilipouliza kwa nini haya maswali mnajua wanawakera wanaume na mnaendelea kuwauliza. Haya ndio majibu walionipa. Sijui wewe unawaza nini sasa hivi? Hebu niandikie hapo kwenye comment na tutaendelea kujifunza zaidi. See you at the top.